الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد, leo insha Allah taala katika kitabu Taysirul Allam sharhi Umdat al-Ahkam tutaondokea katika hadithi nambari 178. Alhadithu thamin wa sab'una ba'da al-mi'a, hadithi ya 178, عن عائشة رضي الله تعالى عنها وأم سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. Leo tunaingia katika hukumu ya mtu kuamka na janaba katika mchana wa Ramadhani. Haya ni katika mambo ambayo yanaitwa madhannatu al-iftar, mambo yanayodhaniwa kumfunguza mtu, si uhakika kama jambo hilo likimkuta mtu funga yake itakuwa ni batil, lakini inadhaniwa, yaani ni mambo yenye kutatiza watu. Kama mtu kafanya tendo la ndoa katika usiku wa Ramadhani katika wakati ambao ni halali kabisa, kisha baada ya hapo akaja akapambaukiwa, labda alilala au amefanya karibia ya alfajiri. Kwa maana hiyo, baada ya kumaliza ule muda uliobakia pale ni mchache kutoshea yeye kwenda kukoga, adhana ikadhini. Kwa hivyo fajiri inamkuta akiwa bado hajakoga janaba. Ndiyo haya masala ambayo yanazungumzwa katika hadithi hii. Imepokewa kutoka kwa mama Aisha na Ummi Salamata, radhi za Allah ziwe juu yao, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yudrikuhu alfajru, ilikuwa inamdiriki alfajiri, inamkuta alfajiri, wa huwa junub, na hali ya kuwa Mtume sallam ana janaba, min ahlihi, janaba hilo amelipata kutoka kwa wake zake, min ahlihi, kutoka kwa wake zake. Thumma yaktasilu, kisha Mtume sallam anakoga, wayasumu, na anafunga kama kawaida, wala hakuna mashaka yoyote katika masala ya funga kwenye jambo hili. Anasema Al-Imam Al-Bassam rahimahullah ta'ala, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yujami'u fi al-layli, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya tendo la ndoa usiku. Wa rubama, na huenda wakati mwingine hutokea, adrakahu alfajru, ikamdiriki alfajiri, wa huwa junubun lam yaghtasil, hali ya kuwa ana janaba bado hajakoga. Wa yutimmu sawmahu wala yaqdi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitimiza funga yake, yani anafunga siku ile, wala yaqdi, wala haji kulipa, kwa sababu si kitu katika vitu ambavyo vyenye kubatilisha funga ya mtu kuamka na janaba asubuhi. Wa hadha alhukmu fi ramadhana wa ghairihi, na hukumu hii ni katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingine yote. Wa hadha madhhabu jumhuri lulamai, na huu ndiyo mwenendo wa jamhuri ya wanavyoni. Wanaona hivi ya kwamba funga yoyote ile, ikiwa ni funga ya faradhi au ni funga ya sunna, masala ya janaba hayamzuii mtu kufunga. Walam yukhalifuhum illa qalilun, wala hawakutofautiana na hao isipokuwa kikundi cha watu wachache tu ndicho kimekuja kwenda kinyume au tofauti na kauli ya jamhuri ya wanavyuoni. Illa qalilun, isipokuwa watu wachache, mimman, katika watu ambao la yu'taddu bikhilafihim, haitegemewi kauli ya ile khilafu yao. Tumeelewana vizuri eh? Haizingatiwi ile tofauti yao. Ni kikundi cha watu wachache tu ambao wamekuja kuona kwamba mtu akiamka na janaba asubuhi hafungi huyo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu kaamka si msafi. Haya, hizi hadithi mnazipeleka wapi nyie? Mbona mwajizonga? Kwa hivyo ndio maana ikasemwa hata khilafu yao haizingatiwi.
Waqad haka ba'dhum al-ijma'a ala hadha al-qawl, na kwa hakika haka ba'dhum, wameeleza baadhi ya wanavyuoni al-ijma'a, kwamba hapa katika jambo hili kuna makubaliano ya wanavyuoni wote, ala hadha alqauli, juu ya kauli hii hakuna aliyekhalifu, min as-sahabati wat-tabi'ina wa man jaa ba'dahum, kuanzia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanafunzi wao na wale waliokuja baada yao. Kila mmoja katika hao amepita katika msimamo ya kuwa atakapoamka mtu ana janaba, akiamka nalo katika fajiri anaweza kufunga wala hakuna matatizo yoyote. Anasema Al-Imam Al-Bassam katika ma yukhadhu min al-hadith, jambo la kwanza linalotupa faida katika hadithi hii, sihhatu sawmi man asbaha junuban, usahihi wa funga ya yule aliyeamka asubuhi aliyakuwa na janaba, funga yake ni sahihi kwa mujibu wa hadithi hii. Sihhatu sawmi, usahihi wa funga man, ya yule ambaye asbaha junuban, ameamka asubuhi akiwa na janaba, min jima'in fi llaili, kutokana na tendo la ndoa alilolifanya usiku. Kisha akasema isije ikadhaniwa kwamba hili jambo au hukumu imefungamanishwa na mtu mwenye kufanya tendo la ndoa. Kwa hivyo atakayekutwa na janaba kwa hali nyingine isiyokuwa tendo la ndoa hayumo. Ili kuondosha utata huu akasema yuqasu ala aljimai alihtilamu bitariqi alaula, inakisiwa kwa kupitia hili tendo la ndoa, tunakisia ili tupate hukumu ya kisheria. Na tumetaja katika masadiru tashria ni kiasi kilichokuwa sahihi, sio kwamba chimbuko la kwanza linaloweka sheria ni Qur'anul Karim, chimbuko la pili ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, chimbuko la tatu ijma ya maulama, kukubaliana masahaba wote na matabiina wote wamekubaliana juu ya jambo hilo. Na kadhalika jambo jingine alqiyasu sahih, kipimo kilichokuwa sahihi pia ni moja katika machimbuko ya hukumu za kisheria ya Kiislamu. Sasa kiangalia kipimo hichi kinapimwa hivi kwenye masala ya hadithi na dalili imetajwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya tendo la ndoa kwa wake zake. Angalia hadithi inasema kana yudrikuhu alfajr, ilikuwa inamdiriki alfajiri, wa huwa junubun min ahlihi, hali ya kuwa ana janaba amelipata kwa wake zake. Kwa hili ni tendo la ndoa bila shaka. Sasa isije ikasema kwamba hadithi imetaja Mtume akifanya tendo la ndoa, wengine ambao wataamka na janaba lakini si kwa tendo la ndoa. Mfano mtu kalala akaota, yeye akaambiwa wewe humo. Hadithi imewazungumza wale wanaofanya min ahlihi, kwa wake zake. Tumefahamiana vizuri? Sasa hukumu hiyo ya tendo la ndoa inakisiwa vile vile kwa kiasi kilichokuwa sahihi, vile vile atakayekuwa amelala akaamka akajikuta katika hali kama hiyo, naye anakisiwa hapo hapo. Kwa nini? Hebu tuone maelezo. Yuqasu ala aljimai alihtilamu, naibul fa'il, ana inakisiwa juu ya kupitia hili tendo la ndoa hili tuliliona kwa Mtume, yakisiwa vile vile kuota ndoto usiku, tena kukisia kwake bitariqi alaula, kwa njia iliyokuwa bora zaidi. Yani huyu ndo anastahiki kupewa hii hukumu zaidi, huyo alilala akaota. Kwa nini? Liannahu idha kana murakhasan fihi min almukhtari faghayruhu aula, kwa sababu idha kana murakhasan, itakapokuwa imeruhusiwa fihi, katika hilo jambo la kufunga kwa mwenye janaba atakayeamka akakutwa yani na alfajiri hali ya kuwa na janaba mchana wa Ramadhani, yani funga inaanza yeye hajakuwa janaba bado. Kwa ufupi yani funga imeanza, adhana ishaadhiniwa, yeye hajakuwa janaba bado, kwa hivyo ndo akakoge kisha akaswali. Ikiwa huyu karuhusiwa kufunga, anasema min almukhtari, kwa mtu aliyefanya uchaguzi, alichagua kupata janaba. Maana mtu mwenye kwenda kufanya tendo la ndoa kaamua. Tumefahamiana vizuri eh? Kaamua. Haiwezekani hata siku moja kwamba eti ndio yuko mtu usingizini, ndio ule usingizi wake hivyo anavota, eti ndio ikamchukua, yuko usingizini huyo, kenda akavua nguo usingizi gani huo? Wewe wacha mchezo, huu si usingizi, huu si usingizi.
Kisha akiambiwa sema umebaka, sema niko usingizini, muongo, hamna usingizi huo. Hii ni ikhtiyaran, ni mukhtar. Allahumma labda awe mwanamke anaweza kulazimishwa, hataki mwenyewe lakini analazimishwa, lakini sio mwanamume. Tumefahamiana vizuri? Anakwenda mwenyewe kwenye kesi kama hii kwa mkewe. Aya, anasema idha kana murakhasan fihi, itakapokuwa imeruhusiwa kwenye jambo hili, min almukhtari, kwa yule aliyechagua mwenyewe kufanya tendo la ndoa, akapatwa na janaba, alfajiri kamkuta bado hajakoga, huyu ikiwa karuhusiwa kufunga, faghairuhu aula, basi mwingine asiyekuwa yeye ambaye hajachagua kalala basi. Tumeelewana vizuri? Kalala kaota, si chaguo lake, ndoto zile zimempeleka huko, tama hakika amka kajikuta vingine. Sasa huyu ndio aula zaidi wa kupewa hiyo hukumu, kwa sababu yeye hakutaka kuwa hivyo. Sisi tunafahamiana vizuri? Huyu mwingine yeye kataka, sasa ndo kenda kule kulitafuta lile jambo. Ndio maana akasema kwa hivyo twamkisia huyu kumpa hukumu ile vile vile, na hichi kinaitwa kiasi kilichokuwa sahihi kabisa. Anasema annahu, ni kwamba la farqa, hakuna tofauti yoyote baina saumi alwajibi wanafli, baina ya funga ya wajibu na funga ya sunna. Kwenye hili hakuna tofauti baina ya funga ya wajibu na funga ya sunna. Anasema wala baina Ramadhana wa ghairihi, wala baina ya mwezi wa Ramadhani na mwezi mwingine, au baina ya funga ya Ramadhani na funga nyingine. Kwa sababu tukisema funga ya wajibu na funga ya sunna, funga za wajibu ziko nyingi, funga za wajibu ziko nyingi, si lazima iwe Ramadhani tu. Inawezekana ikawa nadhiri mtu kaeka nadhiri tu kaeka mwenyewe, Mwenyezi Mungu mimi akinifanyia pesi kazi yangu ikaenda vizuri hii nitafunga siku 5. Hizi funga zaambiwa ni wajibu. Sasa huyu kuzifunga, asipofunga Ramadhani kajiwajibishie mwenyewe, asili yake ilikuwa si wajibu, lakini kajiwajibishia. Kwa tukizungumza funga za wajibu tunazungumza uwanja mpana. Kadhalika katika funga za wajibu, somul kafarat, funga za kafara. Tutakuja hapo mbele utaona mfano wa kafara ya mtu atakayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Kuna kafara, ima aache huru mtumwa au afunge miezi miwili kwa kufuatana, au ndio afanyeje, alishe maskini 60. Tumeelewana vizuri eh? Sasa huyu kufunga kwake miezi miwili mtawalio ni lazima, ni wajibu, kwa sababu ndo kafara ya kosa alolifanya la kufanya tendo la mchana Ramadhani. Mshindwa kuvumilia moja, miezi miwili mtawalio, tena mtawalio kwa kweli. Ukiacha moja tu ajwa, si umeshindwa kuvumilia moja wewe? Ndio anaambia ukiacha moja unarudia tena hukumu ajwa. Watu wa makini kabisa na kucheza cheza majumbani katika mwezi wa Ramadhani kabisa. Ha? Ha?
Kiume.
Hata akiumwa mtu anatakiwa heshimu mwezi wa Ramadhani.
Ah, kwa mfano hiyo katika sasa hivi.
Hiyo haiko katika hiyo. Haiko katika huyo. Hiyo anazungumza mtu ambaye kafunga mchana wa Ramadhani. Tutakuja tutafafanua masala katika darasa, sidhani kama leo muda utatoshea tukija kuisoma hadithi hiyo, lakini inakuja hapo mbele hadithi takriban ya tatu kutoka hapo. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza masala yake insha Allah taala. Kwa hivyo anasema hapo tulikuwa tunazungumza kwamba la farqa baina sawmi alwajibi wan nafl, hakuna tofauti baina zile funga za wajibu, kwa mfano Ramadhani au funga ya kafara au funga ya nadhiri, za funga za wajibu hizo, hakuna tofauti baina ya hizo na funga za sunna, zote hukumu ndio hiyo hiyo, wala baina Ramadhana wa ghairihi, wala baina ya funga Ramadhani na funga nyingine. Anasema jawazu aljimai fi layali Ramadhana, hadithi inatupa faida kwamba inajuzu kufanya tendo la ndoa katika zile layali Ramadhani, yale miusiku ya Ramadhani. Tumeelewana vizuri hapa? Yale miusiku ya Ramadhani, walau kana kubaila tulu'i alfajri, hata kama itakuwa yani walau kana dhalika kubaila tulu'i alfajri, hata kama litakuwa hilo jambo la mtu kufanya tendo la ndoa usiku wa Ramadhani, hata kama itakuwa kubaila, yani tulifahamishana kidogo kubaila, karibu kidogo, sawa eh? Kubail tulu'i alfajr, karibia kidogo kuchomoza alfajiri. Labda umemaliza kula daku, akasema acha mpatilize hapa. Shamaliza kula daku, ashabakisha dakika 10, sema acha mpatilize hapa, akapatiliza.
Na akafanikiwa kumaliza dakika 2 kabla adhana, akafanikiwa dakika 2 kabla adhana, anakoga vipi huyu? Ndio kwanza anamaliza. Tumeelewana vizuri eh? Hivyo yani. Kwa hivyo anasema inajuzu hata kama itakuwa kubaini. Na hapa sasa ndo tunakuja kwenye yale masala ya wale wanaoweka wakati wa mwisho wa kula daku. Kama ushamwekea huyu dakika 15 ndo mwisho, ukiendelea kula zaidi ya hapo unaiharibu funga yako. Kwenye tendo la ndoa itakuwaje? Si ndo bimbabi au zaidi kwamba hawezi kulifanya dakika 15 nyuma. Ndio tunaingia kule sasa, tunakuta hatari yake. Bora ambiwe mtu usalama zaidi, jiepushe, sio kukutikana hatari. Lakini usimwambie ukifanya hivi ushaharibu funga yako, tutawadhuru wengi. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Anasema wa akhadha ba'dhum jawaza siyami min aljunubi min qawlihi ta'ala, na wamechukua baadhi yao, yani baadhi ya wanavyoni wamechukua hukumu ya jawaza siyami min aljunub, kujuzu kufunga mwenye janaba. Sisi tunaisoma hukumu hii, mwenye janaba akiamka nalo alfajiri anaweza kuendelea na funga, atakoga, ataswali alfajiri, funga anaendelea nayo. Tumeelewana vizuri kwa kupitia hadithi. Lakini wapo baadhi ya wanavyoni hukumu hii, mtu akiwa na janaba alfajiri ikamkuta bado hajakoga, hukumu hii kwamba inajuzu kwake kufunga, lakini wao hawakuichukua kutoka kwenye hadithi, wao wameichukua katika aya hii ifuatayo. Lakini hukumu ndio hiyo, ila dalili yao ni aya ya Qur'an. Asema wa akhadha ba'duhum jawaza siyami min aljunub, na wamechukua baadhi ya wanavyoni kule kujuzu kufunga mwenye janaba min qawlihi ta'ala, wamechukua kwenye kauli ya Allah mtukufu aliposema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa funga kuwaingilia wake zenu. Aya hiyo uhilla lakum, imehalalishwa kwenu lailata siyami, ule usiku wa funga ya Ramadhani, arrafathu ila nisaikum, kwenda kustarehe na kufanya tendo la ndoa na wake zenu. Akasema lianna al-ayata taqdi, kwa sababu hii aya ina hukumu, inapelekea jawaza aljimai fi laili siyami kullihi, inajuzu kufanya tendo la ndoa katika ule usiku wa funga wote. Tunaona vizuri? Kwa hiyo usiku wa funga unaanzia wapi? Usiku wa funga unaanzia baada ya wewe kuzama jua, ushafungua kinywa pale, ushafutari, ndio usiku unaanza kwenda kuingia pale magharibi, sio? Kuanzia pale anaruhusiwa mtu kwenda kufanyaje? Kufanya tendo la ndoa. Sasa usiku unaishia wapi? Tunaelewa vizuri? Usiku unaisha hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr, pale inapoachana usiku ukaachia ikaanza kuchomoza alfajiri. Kwa maana hiyo, kwa kupitia aya hii wakasema Mwenyezi Mungu karuhusu ule usiku wa funga mtu afanye tendo la ndoa, maana yake usiku wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake. Sasa wale watakaofanya huku mwisho mwisho, bila shaka wakimaliza huenda wasipate muda wa kukoga. Kwa kupitia aya hii wakasema ndio huyo anaruhusiwa, kwa sababu usiku wote yeye kalipata janaba katika muda ambao ni halali, karuhusiwa na Allah. Tumeelewana vizuri hapo? Naam. Anasema lianna al-ayata taqdi, kwa sababu hii aya inahukumu jawaza aljimai fi layli siyami kullihi, kwamba inajuzu kufanya tendo la ndoa katika ule usiku wa kufunga usiku wote. Wa min jumlatihi, na katika jumla ya huo usiku, yani katika sehemu zake, aljuzu alladhi qubail alfajr, ni ile sehemu ambayo ipo kabla ya alfajiri, ile pia ni katika usiku. Kwa hivyo pale pia mtu anaruhusiwa kufanya, bihaithu la yattasi'u lilghusl, kwa hali ambayo haipatikani nafasi ya kukoga pale. Yeye kafanya bado dakika 5, ngapi? 5, ndani yake akachukua dakika 4 yeye kumaliza jambo lake. Simelana vizuri eh? Ndio hodari sana, babu mkubwa, dakika 4 tu kushamaliza. Haya, sasa hapa palipobakia hapa hichi kidakika kimoja hichi kweli yattasi'u lilghusl, kitaweza kumtosha mtu kukoga akamaliza? Bila shaka utamkuta anamaliza, anafanya harakati za kukoga, hajamaliza adhana ishaadhiniwa ndani ya dakika moja. Kwa hivyo huyo hawezi kutiwa kwenye mzigo wa madhambi, kwa sababu Allah alimruhusu pale alipolifanya ndani ya wakati wake. Sisi tunafahamiana vizuri.
Ndio maana anasema aljuzu wa min jumlatihi aljuzu alladhi qubayla al-isha, ni ile sehemu iliyopo kabla qubayla al-fajr, kabla al-fajr, bihaithu la yattasi'u lilghusl, kwa hali ambayo haitopatikana wasaa wa kukoga kwenye muda huo. Famin daruratihi alisbahu junuba, basi katika dharura yake mtu kama huyu ni lazima atapambaukiwa asubuhi aliyakuwa na janaba. Dharura hiyo ni dharura, lazima itakuwa hivyo kama atafanya pale mwishoni. Anasema famin daruratihi, katika dharura zake, alisbahu junuban, ni kuamka asubuhi na janaba. Wa hadhihi dalalatu al-ishara inda al-usuliyin, wanasema na hii tunaita dalalatu al-ishara mbele ya wanavyuoni wa usul fiqh. Kuna dalili za qat'iyya wadhiha ambayo dalili imesema kitu fulani hakifai. Tumefahamana vizuri hapo? Kuna dalalatul mafhum, dalili ya ufahamu wa aya kwamba au hadithi imesema hivi, lakini tukitizama ufahamu wake inamaanisha hivi kwa ufahamu. Lakini kuna dalalatul ishara, dalili za kuashiria, kana kwamba Mwenyezi Mungu anaashiria kule kutwambia mmehalalishiwa kufanya hilo tendo usiku wote wa Ramadhani, ule usiku, kana kwamba inaashiria itajuzu kwa mtu kuendelea na funga yake ikiwa atafanya hilo tendo katika usiku wa mwisho kisha akawa hajawahi kukoga, basi huyu hana makosa, aendelee kufunga. Hii ni katika dalalatul ishara, dalili za kuashiria, sio dalili ya waziwazi kabisa. Ama dalili za waziwazi ni katika hizi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadlu nisa'i nabii, faida nyingine tunapata fadhila za wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ihsanuhunna ila al-umma, na kule kufanya wema kwao kwa umma wa Kiislamu, kuufanyia wema ihsan, sawa eh? Wa ihsanuhunna ila al-umma, na kule kuufanyia wema huu umma wa Kiislamu. Hawa wake za Mtume wamefanya mambo makubwa. Anasema faqad naqalna, kwa hakika hawa wanawake wamenukuu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu, min alilm, katika masala ya kielimu wamenukuu ashay'a alkathira nafi'a, kitu kilichokuwa kingi ambacho kina manufaa sana. Mambo mengi tuzikuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazipokea wake zake. Sheikh anasema la siyama, hasa hasa al-ahkam ash-shar'iyya al-manziliyya, zile hukumu za kisheria za nyumbani, mambo ya unyumba, mambo ya ndani, hususan katika hukumu hizo allati, hukumu ambazo la yattali'u alaiha, hatozijua hukumu hizo. La yattali, al-ittila' maana ni kuchomoza, kukiona kitu kwamba mwanzo kilikuwa kimefichikana kwako, kisha kana kwamba yatumika lugha akachomoza hivi kukiangalia kile kitu. Idhan la yattali'u alaiha, hakuna anayeweza kuziona hizo hukumu za ndani ya nyumba ya Mtume illa hunna, isipokuwa wao, kwa sababu wao ndo wanalala naye, wanaamka naye, wanayajua yale mambo ya undani. Illa hunna, isipokuwa wao, min a'mali nabii sallallahu alaihi wasallam, katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa unakuta yani uzito wa baadhi ya makosa wanayoyafanya baadhi ya watu makhabithi wanaowatukana na kuwakufurisha wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qabbahumullah wa qabbaha Allahu ma yaf'alun, Allah ateketeze na ateketeze wanavyofanya hawa watu wanaotukana wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kupitia wao tunajifunza mengi kupitia sheria ya Uislamu. Miongoni mwa sheria hizo ni hizi. Haya mambo yangekuwa hayajapokewa hapa bwana, pangekuwa pana utata mkubwa katika masala hayo. Huyu kaamka mchana janaba huyu, watu wangezozana, kila mmoja akatoa kauli yake na fatwa yake. Lakini walillahi alhamdu, hadithi zimekuja ziko waziwazi, hakuna mashaka kabisa kabisa. Anasema faqad naqalna ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika wamenukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama min alilmi, katika masala ya kielimu wamenukuu nini? Maf'ulun bihi ashay'a alkathira nafi'a, wamenukuu vitu vingi vyenye manufaa, la siyama, hasa hasa alahkama alshar'iyya almanziliya, zile hukumu za kisheria za nyumbani.
Allati, ambazo la yattaliu alaiha, hawezi kuziona hukumu hizo, illa hunna, isipokuwa wao wanawake wa Mtume, min a'mali nabii sallama, katika matendo ya Mtume sallam. Faradhiyallahu anhunna wa ardahunna. Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah awaridhie wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, kwa hivyo hapa tulikuwa tunazungumzia hukumu ya mtu kuamka au kukutwa na alfajiri hali ya kuwa ana janaba katika kipindi cha funga. Tumeelewana vizuri? Au hata ikiwa si kipindi cha funga. Tunaelewana vizuri eh? Si kipindi cha funga. Basi huyu ameamka, ameamua kesho anataka kufunga Jumatatu. Tumeelewana vizuri eh? Jumatatu nifunga sunna. Lakini akapatwa na ndoa usiku. Kisha akalala bila kukoga, labda kana kutia udhu tu, ni ruhusa. Ni ruhusa mtu kulala na janaba akitia udhu. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushapita huko mwanzo wa kitabu. Umar bin Khattab amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayarkudu ahaduna wa huwa junub, hivi anaweza kulala mmoja wetu aliyekuwa na janaba? Qala la. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, hapana, hamna ndio. Kisha akasema idha tawaddaa ahadukum falyarqud, atakapotia udhu mmoja wenu basi hapo na akafanyaje? Na akalala. Kwa hivyo yaonyesha kuna chukizo kubwa katika sheria. Mtume akakataa usilale hali ya kuwa na janaba, Allahumma isipokuwa ukafanyeje? Ukatie udhu. Kwa hivyo twajalia huyu kalala na janaba, kaamka Jumatatu atakufunga, ndo alfajiri tayari shaadhiniwa dhana, ndo anaamka yeye, kwa inabidi akakoge ndo ile akaswali salatu alfajiri. Je, ataweza kufunga? Hawezi kufunga kwa sababu kaamka na janaba huyu, alfajiri tayari. Tutamwambiaje? Anaweza kufunga kwa sababu nukta ya kisheria ameiweka Sheikh al-Bassam, annahu la farqa baina sawmi alwajibi wan nafil. Hapa hakuna tofauti baina ya funga ya wajibu na funga ya sunna, wala baina Ramadhana wa ghairi, wala baina ya Ramadhani na nyingineyo. Hiyo hukumu masala yako wazi na mategemezi ni hadithi hii, pamoja na kwamba zipo riwaya nyinginezo, lakini hii peke yake inatosha kuweka wazi katika masala ya hukumu hii. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.